Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, basi wameweza kukitangaza kikosi bora cha wiki mzunguko wa hatua ya nusu fainali mzunguko wa kwanza, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kuzishuhudia timu nne kutokea barani Afrika zimeweza kucheza hatua ya nusu fainali, ambapo tunajua nusu fainali ni michezo miwili ambayo imeweza kuchezwa siku ya Jumatano ya tarehe 10 mwezi Mei 2023, ambapo mchezo wa kwanza uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Young Africa ama Yanga kutokea nchini Tanzania dhidi ya Marumo Gallants kutokea Afrika Kusini, na klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kushinda bao 2-0. Kwa hiyo Yanga wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa upande wa magoli ya klabu ya soka ya Yanga yaliweza kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, bila kumsahau Super Bernard Morrison. Kwa hiyo huo ndio mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali, ambapo mchezo huu ulichezwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa. Lakini mchezo uliofuatia ulikutanisha klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, ambapo ASEC Mimosas walikuwa nyumbani kwao wakiwaalika USM Alger kutokea nchini Algeria, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo mbele ya ASEC Mimosas pamoja na USM Alger hakuna mbabe. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mechi ya marudiano itakayochezwa tarehe 17 huko Algeria, basi moja kwa moja bingwa atakwenda kupatikana na kutinga hatua ya fainali michuano hii mikubwa kombe la shirikisho. Lakini kwa upande wa Young Africa tayari wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani hatua ya fainali kwa kushinda bao 2-0. Kinachosubiriwa ni mchezo wa marejeano utakaochezwa Afrika ya Kusini huko tarehe 17 mwezi huu wa 5 2023. Sasa turudi katika kikosi bora cha wiki ambacho kimeweza kutangazwa, tutakwenda kukujuza. Basi ifahamike kikosi hiki ni kama ifuatavyo. Klabu ya soka ya Yanga ndiyo klabu ambayo imeongoza kwa kuingiza wachezaji wengi kuliko klabu yoyote ile. Yanga wameweza kuweka historia, wameingiza wachezaji saba, yani wachezaji saba wa Yanga wameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki na kuweka historia kuwa klabu ya kwanza kuingiza wachezaji wengi katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho kwa msimu 2022 2023. E bwana, we kama ni mwana Yanga unajivunia kuwa mwana Yanga kwa hiki ambacho Yanga ameweza kukifanya kuweza kuwaingiza wachezaji saba katika kikosi bora cha wiki, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani? Fanya hivi kwa sababu Yanga ndiye mwakilishi pekee ambaye anapeperusha vizuri bendera ya nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Kwa hiyo wanatuwakilisha vizuri Young Africa. Tukienda kuanzia kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni Djigui Diarra, the screen protector, golikipa wa kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia golikipa huyu ameweza kufanikiwa kuondoka na clean sheet, yani ya kuruhusu goli katika mchezo wa Yanga dhidi ya Marumo Gallants, na golikipa huyu aliweza kufanya saves za maana. Kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha, Djigui Diarra ameweza kuingia katika kikosi bora kwa wastani wa 7.8 kati ya 10. Lakini mfumo ambao umeweza kuchaguliwa basi ni mfumo wa 3-4-1-2, ambapo mfumo huu tunaona ni miongoni mwa mfumo ambao CAF wameweza kuchagua. Basi mabeki watatu wa nyuma ni kama ifuatavyo. Katika eneo la beki wa katikati ameweza kuchaguliwa Ibrahim Hamadi Bacca. Huyu ni beki wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alikuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants. Na Ibrahim Bacca, hii ni mara yake ya pili kuingia katika kikosi bora cha CAF na ameweza kuingia kwa wastani wa 7.4 kati ya 10. Lakini katika mabeki hao katikati, ubavu wa kushoto Amechaguliwa beki anaofahamika kwa jina la Saadi Redouani. Saadi Redouani ni beki kutokea katika klabu ya soka ya US Alger, na mchezaji huyu tunaona alikuwa bora sana katika kuzuia mashambulizi ya ASEC Mimosas wakati timu yake ikitoa sare ya 0-0 huko ugenini nchini Ivory Coast, na beki huyu Saad ameingia kwa average ya 7.3. Lakini kwa upande wa beki ubavu wa kulia ameingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, wenyewe hupenda kumuita The Shark, ambapo tunashuhudia Dickson Job ameweza kuingia kwa average ya 7.3 katika mechi ambayo Yanga wamecheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants, na beki huyu ameweza kupiga mzigo mzito, ndio maana ameweza kuingia kama beki wa ubavu wa kulia eneo la katikati. Lakini katika eneo la viungo wanne ni kama ifuatavyo. Kiungo wa pembeni ubavu wa kushoto amechaguliwa kiungo Frank Zazu. Frank Zazu ni kiungo kutokea katika klabu ya ASEC Mimosas, ambapo mchezaji naye pia alikuwa katika kiwango bora wakati ASEC Mimosas wakicheza dhidi ya kikosi cha USM Alger, na mchezaji huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 7.4 kati ya 10. Lakini eneo la katikati kiungo ameweza kuchaguliwa Luke Mohomi. Luke Mohomi ni kiungo kutokea katika klabu ya Marumo Gallants, ambapo alikuwa bora katika safu yake ya kiungo dhidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona ameweza kuingia katika kikosi bora kwa wastani wa 7.6 kati ya 10 licha ya timu yake kupoteza kwa bao 2-0 dhidi ya Yanga. Lakini kiungo wa katikati mwingine amechaguliwa Mudathir Yahya Bas, kiungo wa kukata na shoka wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo Mudathir Yahya aliingia katika kipindi cha pili dakika ya 70 hivi, lakini ameweza kuonyesha kiwango bora sana. Mudathir Yahya Bas ameingia kwa wastani wa 7.3 katika kikosi bora cha wiki katika ushindi wa 2-0 ambao Yanga alipata dhidi ya Marumo Gallants. Lakini kiungo ubavu wa kulia ameingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Kous Atoula, ambapo kiungo huyu anatokea ASEC Mimosas. Timu yake ilitoa sare ya 0-0 dhidi ya USM Alger, lakini kiungo huyu alikuwa bora na ameweza kuingia kwa wastani wa 7.6 kati ya 10. Lakini katika eneo la mbele pale wachezaji watatu ambao wamechaguliwa katika eneo la kiungo wa chini, yani mbele pale kiungo mshambuliaji, ameweza kuchaguliwa Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kikosi cha Yanga ambaye alishinda bao la kwanza la Yanga dhidi ya Marumo Gallants, na mchezaji huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 7.7 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini washambuliaji wawili ambao wameweza kuchaguliwa, wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele, ambapo mchezaji huyu tunaona ameweza kuingia katika kikosi bora mara baada ya kutoa asisti ya goli la pili ambalo goli hili aliweza kulifunga mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 7.5 kati ya 10. Na mchezaji wa mwisho ambaye ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki katika eneo la ushambuliaji ni Super Bernard Morrison. Bernard Morrison ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 akiwa amefunga bao moja kati ya magoli mawili ambao Yanga waliweza kuyapata dhidi ya Marumo Gallants. Na kwa hiyo tunaona Bernard Morrison ndiye mchezaji ambaye ameweza kuingia kwa kiwango cha hali ya juu kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyefikisha average ya 8 kati ya 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa bora katika wiki hii. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Young Africa kupitia Super Bernard Morrison ndiye mchezaji bora wa wiki kunako michuano mikubwa hii ya kombe la shirikisho. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki, Yanga wakiingiza wachezaji 7, ASEC Mimosas wakifuatia wakiingiza wawili, Marumo Gallants mmoja na klabu ya soka ya USM Alger mmoja. Nenda eneo la comment kwa kitendo hiki cha Yanga kuingiza wachezaji 7, wewe umekipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.